Ni Mnazi Mmoja, eneo lililotengwa maalum kwa ajili ya wale wanahitaji vitambulisho vya taifa, ambapo siku zilizopita kumekuwa na msongamano, lakini leo hali ni tofauti. Ni katika ofisi ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA eneo la Kawe hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ofisi hii ilikuwa ikijaa watu wengi sana kwa ajili ya kufuatilia namba zao za utambulisho, vile vile na kufuata vitambulisho vyao ambavyo viko tayari. Lakini kwa siku ya leo ikiwa ni siku ya kwanza ya kutamkwa kwamba simu hizo zitazimwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawajazimiwa, basi hali imekuwa tofauti hapa, kwani viti hivyo vilikuwa vikijaa na hakuna hata pa kusimama wakati mwingine. Lakini kwa leo viti hivyo ni wazi kabisa na mtu yoyote anaweza kukaa hata kulala kwa mapumziko ya mchana. Asubuhi ya Jumanne iliaminika watu wangekosa mawasiliano kama wangekuwa hawajasajili namba zao kwa utaratibu mpya, lakini hali imekuwa ya tofauti.
Bado sijapata na simu kufanyaje iko hewani, ila kuna baadhi ya watu wale wameshafungiwa. Sasa kwa kutokana wao wameshafungiwa, na mimi nahisi kama kwa hiyo mimi ile mental motivation ndiyo nifuate namba ila mimi nikasajili line.
Kilichonileta hapa kukamilisha picha tu, lakini masuala mengine yote, prosesi zote nilishamaliza, na simu yangu nilikuwa nawasiliana na watu kama kawaida.
Kwa hiyo asubuhi tumefungua vituo kama kawaida, tukawahudumia waliokuwepo, lakini na wakaja waombaji wapya ambao wamekuja kwa wingi kwa kiasi fulani, ila si idadi kubwa kama ilivyokuwa jana au juzi. Hiyo baada ya hapo, kwa kuwa naona ujaji wa watu unakwenda unapungua, tutakulazimika tena kuendelea kukaa hapa Mnazi Mmoja, baadaye tutakwenda kwenye ofisi zetu za usajili za wilaya.
Ukamilishaji wa usajili kwa alama ya vidole unaendelea, ambapo wananchi wameendelea kujitokeza, lakini sio wengi kama ambao walikuwa wajitokeza siku za nyuma. Sasa hapo bado hatujajua kwamba ni swala zima la mtandao kuimarika au kuna wengine wameshakata tamaa baada ya simu zao kuzimwa na sasa wameamua kuchukua maamuzi mengine.
Juzi kulikuwa kuna matatizo kwa hiyo watu wengi wameweza kupoteza mawasiliano, kwa maana biashara zimeleta tabu sababu simu zilikuwa hazifanyi kazi.
Sababu ya matatizo mtaani, nikawa siamini amini, nikasema hakuna usajili, watatuongopea. Shukuru Mungu simu yangu iko hewani.
Moja ya jambo ambalo limekuwa mjadala mitaani ni kwa namna gani wale waliokopa kwenye makampuni watarejesha mikopo hiyo.
Kwa sababu namba ambayo ilikuwa inatumika mara ya kwanza ilikuwa imesajiliwa na kumjua mteja kwamba ni huyu au ni huyu inajulikana. Lakini pia ukija kwenye matumizi na huduma, utoaji wa huduma kama hizi, kuna insurance. Kwa hiyo wateja wetu waelewe kabisa kwamba sisi tunategemea, hakuna mtu ambaye anaweza kukopa huduma kama alikuwa ni mteja loyal customer ambaye alikuwa na uwezo wa kukopa mpaka 500,000, 200,000, 100,000, 50,000 na kadhalika. Ni mteja ambaye ni wa kudumu na ni mteja mwaminifu.
Takwimu za TCRA zinaonyesha nchi kwa ujumla ina laini za simu zinazotumika zaidi ya milioni 48 na laki 8, na hadi kufikia jana laini zaidi ya milioni 20 laki 4 hazijasajiliwa, ambazo ni sawa kabisa na asilimia 41 ya laini zote. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.